Kuhamasisha watoto wetu waweze kwenda shule. Tukaamua hata manispaa yetu ikabadilika, tukaona hata kuna maduka mengi ya wamama, tukaona kuna biashara nyingi za wamama, tukakuta wamama wengi wako maofisini. Tumekuwa mara nyingi tuko busy, especially sisi wamama tunakuwa tunazunguka sana kutafuta riziki za kila siku. Tumekuja tumeona mwanamke kwa sasa hivi takwimu inaonyesha mwanamke ndio anayelala masaa machache kuliko mwanamume. Hatukatai kwa sababu kutokana na mazingira yetu ya kazi Mungu alivyotumba. Ndio maana kama kwenye mitandao mliona kuna picha zinatembea mama mmoja lakini ana mikono minne, mitano, sita. Lakini hichi kitu sio kirahisi, ni neema ya Mungu aliyotupa. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo niweze kusema pale tunapopata muda wa kukaa na watoto wetu tuweze kukaa nao. Kumekuwa na mmomonyoko wa maadili kuliko maelezo. Lakini hii sehemu kubwa imechangiwa pia wamama tumekuwa tumejikita zaidi kwenye kutafuta, ambao pia sizungumzi kwamba ni kitu kibaya tunapoendelea kutafuta, lakini tunapokuwa tunatafuta lazima tujue nyumbani tuna watoto, pia tukumbuke tuna mtoto wetu mkubwa ambaye ni wamezetu. Mimi naomba ni declare ni mama mwenye watoto wawili, lakini kwa tunapoendelea na malezi tukumbuke pia tuna kijana mkubwa kwenye familia ambaye ndio aliyetupa hao watoto wadogo. Mama, tuna nafasi kubwa sana ya kubadilisha matokeo ya watoto wetu tulipo. Wamama, uongo?
Kweli.
Pale tunapokuwa tunajikita zaidi, lazima tujue tuna wajibu wa kukuza. Mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzenu ambaye yupo sehemu, alijituma akafanya kazi. Si tulibahatika kuwa na baba ambaye alikuwa ni msafiri sana, kwa muda mwingi tulikuwa tunakaa na mama. Ukituuliza sisi watano tulipo sasa hivi, bila mama yetu kusimama kidete, tusingekuwa hapa tulipo. Leo mnaweza mkaa mnamuona Suzi amesimama hapa anazungumza, Suzi ni wakili, lakini nyuma kulikuwa kuna mwanamke anaitwa Mariam Daniel Kisogwe ambaye ndio aliyemwezesha kufika hapa tulipo. Pata kiu ya kuona unataka umuone mtoto wako anasogea. Kama tunavyoona nafasi nyingi sasa hivi kwenye maofisi zinashikwa na wanawake, lakini sio kwamba zinashikwa na watu wengine, hata sisi kwetu tutatoa walio bora. Tumekuwa na desturi sana ya wamama kutumia muda mwingi kwenye kujali afya za watoto. Zaidi ya yote, naomba kuzungumza na wamama pia kuhusu afya zetu za watoto wetu. Mara nyingi sana zinasumbua. Kuna muda unafika unamwambia msichana wa kazi, tangulia na mtoto hospitalini. Mtoto anatangulia, anahudumiwa kwa kupitia bima ya afya. Kwa nikasema usiku wa leo tunataka tuondoke, tusizungumze chochote, tuondoke tujiulize, je, yule mtoto niliye naye nyumbani ana garanti gani ya afya yake kwenye upande wa matibabu? Je, mtoto wa mjukuu wangu, kwa sababu kuna wengine hapa ni wamama, je, binti yangu amekata bima ya afya kumsaidia? Inasaidia sana kupunguza msongamano wa kutokufanya kazi kwa wakati.
Bima ambazo Mheshimiwa mgeni rasmi umejitolea, wenzetu wa NHIF wamehamasika, na zaidi ya hiki ambacho amekifanya mgeni rasmi, na wao kama NHIF watajitolea kutoa bima kwa watoto watatu.